Kajo
Mkutano wa Injili unaoendelea kufanyika katika kanisa la Madhabahu ya Kimbilio lililopo kijiji cha Namayana Kisongo umezidi kuleta neema na uponyaji kwa wale wote walioshiriki katika kongamano hilo. Hii ni mara baada ya mtumishi wa Bwana Nabii Elibariki Lazaro kupewa neema na karama ya kutabiri na Mungu ili kuwaonekania watu wake na kufungua milango yote yaliyofungwa kiroho.
Kwenye familia ya kina Lucas naona kondoo iliyopewanwa na baba yake, alafu huyu kondoo akampa mtu, alafu akafuatilia huyu mnyama, alafu aliyofuatilia huyo mnyama naona 100,000 fedha. Nikiona hiyo fedha, alafu nikaona kifo, nikaona kifo kwenye hiyo familia. Rabazamba Ramazana, nikaona kifo, nikaona kifo, nikaona kifo, alafu naona kaburi likaenda kuchimbwa, naona kwenye miguu kupanda kuja kwenye kifua, nikaona kaburi linachimbwa. Mungu ananiambia azungumze na kila maisha ya mtu mmoja mmoja. Mungu ananiambia azungumze na kila mmoja aliyeko tayari. Ni saa ambayo Mungu anataka kwenda kufanya vitu vikubwa. Ni saa ambayo Mungu anataka kusema juu ya watu waliolemewa. Kondoo, kondoo ambayo imetolewa, huyo baba akapeana msaada, alivyofuatilia mali yake, mali yake ikamuua. Naona hiyo familia iliyoua mtu, naona mtu akanywa sumu. Naona kwenye hiyo familia iliyoua mzee aliyepewa kondoo, nikaona mtu kama mwimbaji radazaya gogogogogogo ramazaya maza, nikaona mtu akanywa sumu rababababa. Ni saa ambayo Mungu anazungumza, ni saa ya majeruhi rababababa ya mazakaboria mamamamamo rabazoko rabababa. Ni saa ambayo Mungu anaenda kuniambia mambo makubwa. Naona roho ambayo imeua watu wengi kwenye hii mtaa. Mtu akanywa sumu, mtu kama mwimbaji, kama mwimbaji, kama mwimbaji. Roho ya uimbaji, karama ya Mungu ikauawa, karama ya Mungu ikauawa, ikauawa, mtu akanywa sumu. Rabazakatoramazaya yanaramakutisa. Mungu anazungumza, roho ya unabii inazungumza, Mungu anazungumza. Ni saa ya Mungu kusema. Kuna vitu Mungu anataka afanye kwenye maisha ya watu. Kuna vitu Mungu anataka afanye kwenye maboma ya watu. Na kuna boma naona kwenye mti, naona huyu mzee mwingine anaenda kwa waganga sana, na kuna mtu kwenye boma, kuna vitu, kuna mama alitoa uchawi kwenye mti, kwenye familia. Na baba baba naona Mungu, nipe jina ya hiyo boma, nipe jina ya hiyo boma, nipe jina ya hiyo boma. Mungu nipe majina. Waitoto, waitoto, bababababazo ramazarabakoria mazayo kayonga ilela sombale ninasia kayonga ilela lala kulungana lenyane kayonga ilela la kala kunye na inyere yenga yelo iboni yenga yelo yeji yelo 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 inyere yenga yelo sinda. Oh my God, my Lord. Mke mume wako anaitwa Lucas. Ninaona kwenye hii boma, ninaona kuna jambo limefanyika na huyu mume aendesha bodaboda. Naona kifo la bodaboda. Ninaona roho ya kifo kupitia pikipiki, kupitia hapa. Mungu anataka athibitishie watu hapa, yuko Mungu na yuko nabii wa Mungu na yuko Mungu ajuaye siri ya kila maisha ya mmoja mmoja. Kifo.
Nani huyu aliyeolewa na shehe, alafu naona huyu shehe ako na mke mwingine, alafu ninaona kutengana, kuachwa. Huyu mume anasema nitamuua huyu mtoto. Naona kitu kigumu, anasema hivi, nitamuua huyu mtoto, na huyu mtu ni shehe. Anasema nitamuua, nitamuua, nitamuua. Anafuatilia, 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 na anamfuatilia nani? Gloria. Anafuatilia huyu mtoto, akipanga kuja nyumbani anazuiliwa, naingia Dar es Salaam, anazuiliwa, anazuiliwa. Kuna sadaka imetolewa, imetolewa sadaka kwa ajili ya kusambaratisha familia ya mama huyu. Sadaka imetolewa. Mama anasema hapana, huyu mwanamke mjanja sana, huyu mke ni mjanja. Kajenga sawa, kamiacha huko na mke mwingine, lakini anasema ara na gharama kuniumiza moyo. Na ukitii na kukubali utakula mama ya nchi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nani huyu ambayo Nani huyu ambao kaburi imechimbwa na kadonde ni uyasa ya kaburi, wanaenda kuomba msamaha kwa kaburi, lakini kaburi haiwezi samehe mtu na kadonga rukuru. Naona wadudu wakija na huyu mtu ambayo mali yake imemuondoa, naona inarudi kutafuta watu, kutafuta watu. Nani kwao kaburi imechimbwa baada ya alafu mtu akasema nikizikwa niangalizwe kule. Naona sauti kaniambia nikifa niangalizwe kule. Babake Lucas anasema danae niangalizwe kule, niangalizwe kule. Ninasikia sauti, na hiyo sauti itamaliza boma. Hiyo sauti itakuja kama arkuru, itakula watu, na mtu akanywa sumu hiyo, wadudu inaenda kuua watu ambayo hawajahusika, inaenda kula watoto ambayo hawajahusika. Niangalizwe kule. Alafu ikaja kuchimbwa kaburi. Akaja kuchimba kuzungumza na kaburi, lakini hakuna majibu kwenye kaburi. Majibu iko madhabahuni. Kuna mama naona vijana wake wawili egira renguluoni na wanaendeana kwa waganga. Naona vijana wawili lewak wanagombania ardhi, na hawa vijana watauana muda sio mrefu. Wanagombania ardhi. Na ba. Vijana wawili wanagombania ardhi. Nani huyu? Mama yupo huyu? Yupo huyu? Mungu nipe huyo mtu, nipe na jina lake Mungu. Nani huyu? Vijana wake wawili egira awo enkuluweni, egira awo enkuluweni, wanagombania shamba, ardhi, na wanaendana kwa waganga, wanaendana kwa waganga, wanaendana kwa waganga. Huyu ni nani? Wacha kuangalia kitu haikusaidii, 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 haikusaidii hiyo kitu, haikusaidii hiyo kitu, haikusaidii hiyo kitu, haikusaidii. Keng'ai eji shamba. Nani anaitwa Ngoloto? Nani huyu Ngoloto? Mama Loto. Kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea. Mungu anataka athibitishe madhabahu ya Nabii Petro. Mungu anataka athibitishe madhabahu. Hapa. Hebu hao watu niliotoa unabii wakuja hapa mbele mara moja. Wakuja hapa mbele mara moja. Oho. Tembea kwenye sauti ya Mungu. Maandiko inasema asili ya kwao, asili ya kwao, asili ya kwao, asili ya kwao.
Alivyosema aliotolewa na wachukue picha hizi, picha zangu ni tofauti sana.
Mama Lotu, simama, simama, simama. Kuna kitu Mungu atafanya leo.